Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai mzima ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika uwanja wa kisiasa. Wonders will never end. Kuna vitimbi ambazo tunaendelea kushuhudia haswa katika uwanja wa kisiasa na hutaamini. ODM imejiondoa katika serikali jumuishi ambayo inaongozwa na William Ruto kwa yale ambayo wameyasema wao wenyewe na kutangaza kiongozi wa ODM kwa sasa Oburu Odinga kuwania kiti cha urais 2027. Kulingana na Kenyans.co.ke wameweza kuchapisha habari hii ambayo ni maneno ambayo yametangazwa hadharani na mbunge wa eneo bunge wakilishi la Homa Bay mjini ambaye anaitwa Peter Kaluma. Amesema hivi, tusome kwa sababu haya ndiyo yanaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Wameandika kwa kusema ya kwamba for the avoidance of doubt, ODM will have its presidential candidate in all future elections, whether in coalition with other parties or alone. Oburu is now the ODM presidential candidate. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama moja moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, subscribe na uwashe kengele. Peter Kaluma ametangaza ya kwamba katika chaguzi zote kuanzia sasa ODM lazima iwe na mwaniaji wa kiti cha urais, liwe liwalo, wawe katika mrengo ama muungano wowote ama wao wenyewe lazima watakuwa wanawania kiti cha urais. Lakini kwa sasa mwaniaji wa kiti cha urais 2027 sio mwingine ila tu ni Oburu Odinga. Ndio maana nikasema wonders will never end. Tutaendelea kushuhudia vitimbi haswa katika sekta ya siasa. Kwa nini wanatangaza Oburu Odinga kuwania kiti cha urais 2027? Number one, zoning factor. Unajua wamekuwa wakitoa vitisho hapa na pale kwamba UDA msije mkajaribu kusimamisha watu katika ngome zetu za ODM. Na katibu mkuu wa chama cha UDA Omar Hassan alitangaza kwa kusema ya kwamba demokrasia lazima izingatiwe. Tutasimamisha kama mko na nguvu, tutaonana kwa uwanja. Sasa wameona vile mambo yalivyo, huenda hata makubaliano hayawezi kufanyika kati ya UDA na ODM. Wamejipanga na mapema kuondoka. Ai, ndio sasa wanatangaza kuwania kiti cha urais. Lakini hata kama Oburu Odinga atashinda, sio kushinda, wachana na mambo ya kushinda. Oburu Odinga hata awanie kiti cha urais, hata Nyanza Kusini, Homa Bay, Kisumu, Siaya, Migori, watampigia kura. Ndio maana nasema wanasema haya yote kwamba atawania kiti cha urais ili kulazimisha Ruto awakabidhi nafasi ya pili, ODM iwe mgombea mwenza wake 2027, kwa sababu wamekuwa wakitoa vitisho. Gladys Wanga wanatembea hapa na pale, akina Junet Mohamed wanaimba, wanaimba, wanasema liwe liwalo, lazima tuhakikishe ya kwamba ngome zetu UDA haisimamishi mtu. Kwa sababu wameona hii ni hatari, wameanza kutishia, kumaanisha wataondoka, na wamejiondoa tayari katika serikali jumuishi iliyoundwa kati ya UDA na ODM kupitia hayati Raila Odinga na William Ruto. Number 2, kwa nini wanataka kujiondoa? Deputy President slot under Ruto's leadership. Ya kwanza ilikuwa zoning, wanataka ngome zao ziachwe.
Ili ODM iendelee kusimamisha watu wao pale. Lakini namba 2, wanazungumza hivyo ili waweze kukabidhiwa nafasi ya kuwa mgombea mwenza, na haiwezekani. Sasa tukiangalia kwa ujumla katika chama cha ODM, nani atakuwa mgombea mwenza wa Ruto? Oburu Odinga? No. Gladys Wanga anatafuta awamu yake ya pili kuwa gavana katika kaunti ya Homa Bay. Hata hivyo akiwa yeye ni sawa, lakini mambo ni magumu kwa sababu leo anasema hili, kesho anasema hili, na uongozi haustahili hivyo. Ama tuseme ni waziri wa madini ambaye anaitwa Ali Hassan Joho ndiye atakuwa mgombea mwenza. Tukipiga mahesabu. Kwa hivyo haya yote yanaendelea ni kwa sababu ya siasa za mwaka 2027 na haiwezekani. Sasa wametangaza kuwania kiti cha urais, kumaanisha huenda ODM wataondoka katika mrengo huu wa Kenya Kwanza ama serikali jumuishi, waungane na kina Rigathi Gachagua ama Edwin Sifuna. Lakini Edwin Sifuna tulimuona kupitia gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, ambaye tulimuona akihudhuria mazishi ambayo yaliweza kuhudhuriwa na aliyekuwa rais humu nchini Uhuru Kenyatta, na Uhuru Kenyatta ndiye alipendekeza Dr. Fred Matiang'i, na uwepo wa gavana Orengo kwa mazishi yale na yale ambayo yalikuwa wameongea pale ni ishara tosha Sifuna huenda wataungana na kina Dr. Fred Matiang'i, kumaanisha ODM ikiondoka upande huu mwingine wataingia kwa Edwin Sifuna, akina Dr. Fred Matiang'i, akina Eugene Wamalwa, waungane mrengo wa upinzani ili kuhakikisha ya kwamba wamemuondoa Ruto 2027 kwa sababu wamekataa kusikia mambo yale ambayo wanahitaji. Lakini ODM imegawanyika sasa hivi. Wala ambao wanazungumza hivi na wala ambao wanazungumza kiserikali ni tofauti. Kila mmoja anaendelea kuzungumza kivyake. Yaani sasa hivi katika chama cha ODM kila mmoja ni msemaji. Wakati Raila Odinga alikuwa anasema hapa mwenye anazungumza, mwenye ana represent ODM party sio mwingine ila tu ni Edwin Sifuna. Baada ya kuondoa Edwin Sifuna, wako wapi? Kila mmoja ni msemaji wa chama cha ODM. What do you think? Ikiwa Oburu Odinga atawania kiti cha urais 2027, sio kwamba atashinda, anaweza kufikisha kura milioni 1? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing to our YouTube channel by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content always. So have our WhatsApp groups and on Facebook. That is only we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.